Bwana, penzi la Harmonize na mrembo wake huyo Briana yamekuwa matamu sana mpaka baadhi ya watu wamekuwa wakiona wivu ama baadhi ya watu wamekuwa wakiona ni dharau kubwa kwelikweli kwa Harmonize alivyompenda mrembo huyo Briana, kutokana na kwamba kuna baadhi ya maex wake ama baadhi ya wapenzi wa Harmonize wamekuwa wakiandika matusi mengi sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram. Leo hii tutakumzungumzia mrembo mmoja, namzungumzia hapa SARAH TZ, ni yule dada kutoka pale Italia, ameweza kuandika matusi makubwa sana na matusi hayo yameenda moja kwa moja kwa mrembo huyu Briana, na pia vile vile yamemlenga mkurugenzi mzima wa record label ya Konde Gang, namzungumzia hapa mtu mzima Harmonize. Bwana, siku ya leo naenda kusomea maneno ama matusi ambayo ameweza kuandika bidada huyu SARAH TZ, yakienda moja kwa moja kwa Sara kwa Briana, na pia vile vile ameenda moja kwa moja kwa Harmonize. Bwana, matusi haya ni matusi makubwa sana ambayo SARAH TZ ameweza kuandika kwa mrembo huyo Briana. Na pia nikukumbushe tu kwamba penzi la Harmonize na mrembo wake huyo Briana limekuwa la moto sana, ndio maana chuki kama hizi zinakuwa ni nyingi sana katika upande wake ule wa mapenzi ya Harmonize na mrembo wake huyo Briana. Bwana, nitaenda kusomea maneno ambayo ameweza kuandika SARAH TZ, na pia nikukumbushe tu kwamba haya ni maneno mazito kweli kweli, usiyachukulie tu juu juu, ila ukiingia ndani zaidi ni maneno ambayo ya kashfa sana na yanatusi makubwa sana sana kwa upande ule wa Briana na penzi nzima kabisa la Harmonize na mrembo wake huyo Briana. Nitakusomea hayo maneno na pia vile vile nikukumbushe tu kwamba haya ni maneno ambayo yameandikwa kwa kilugha ya Kiingereza, ila tutajaribu kuweka kwa Kiswahili au tutajaribu kutranslate ili kila mtu aweze kuelewa kile kitu ambacho amekiandika SARAH TZ kwenda kwenye penzi hilo la Briana na kijana mwenzie huyo Harmonize. Nikukumbushe tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa una mapenzi ya dhati sana na Harmonize, basi SARAH TZ amekuwa ni moja kati ya mdada ama amekuwa ni girlfriend bora katika upande ule wa Harmonize, ndio maana akafunga ndoa na upande mzima wa Harmonize. Na nikukumbushe tu kwamba moja kati ya wadada, moja kati ya wapenzi wa Harmonize ambao walimsaidia sana Harmonize kuinuka kimziki na kuanzisha lebo yake ile ya Konde Gang, basi SARAH TZ amekuwa ni moja kati yao na amekuwa akichangia mchango mkubwa sana katika lebo ile ya Konde Gang Worldwide, ukizingatia kwamba yeye ndiye mwanamke wa kwanza kumshawishi ama kumsababisha Harmonize kutoka katika lebo ile ya WCB na kuanzisha lebo yake hii ya Konde Gang Worldwide katika mitaa ile ya Mbezi Beach. Na pia vile vile dada huyu Sara ameweza kusaidia financial ama anazungumzia kifedha, ameweza kumsaidia sana Harmonize, na ndio maana Harmonize amekuwa mtu mkubwa hivi leo. Basi amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanaenda kufanya competition na msanii mwenzake, namzungumzia hapa mtu mzima Alikiba, na pia vile vile namzungumzia hapa mtu mzima Diamondplatnumz. Bado tusipoteze muda, twende moja kwa moja kwenye pointi ambayo imetoka mpaka dakika hii hapa kwenye channel pendwa ya East Venice, tuweze kujua ni matusi gani ambayo ameweza kuandika mwanadada huyu SARAH TZ kwenda kwa penzi hili la Briana na mrembo wake huyu na kijana mwenzie huyu Harmonize. Bwana Harmonize Bisole amepost hivi SARAH TZ leo mapema sana, muda sio mrefu, ni kama dakika 10 ama 15 nyuma hivi, ameweza kuandika hivi: I'm the queen, so much worth for those who eat other left over. Kika na kopa jeusi pale na akamalizia na ki emoji cha queen. Hii labda nikutafsirie maneno ambayo ameweza kuandika SARAH TZ ili tuweze kuelewana. Narudia tena, ameandika hivi: I'm the queen, so much the worth for those who eat other left over. Akiwa anamaanisha kwamba mimi ni malkia, ni mbaya zaidi kwa wale wanaokula kilichoachwa na watu wengine kwa upande ule wa kushoto. Bwana, fikiria kwamba Sara amekula penzi la Harmonize, hivyo basi akija mtu mwingine kula upande ule wa Harmonize ni kama amekula left over, inamaanisha amekula kitu ambacho kimeachwa na SARAH TZ ama kitu ambacho kimewekwa upande wa kushoto na SARAH TZ, basi huyu anayekuja kula atakuja kula kama makombo ama kama kitu ambacho ni kichafu kwa upande ule wa Harmonize. Bwana, ukichukulia kwa ndani zaidi utagundua kwamba haya ni matusi makubwa kumwambia msichana mwenzake kwamba yeye anakula makombo ama anakula kitu ambacho kimeachwa na mrembo ama kimeachwa na malkia wa nchi hii ya Tanzania na malkia wa upande ule wa moyo wa Harmonize. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba haya ni matusi ambayo ni very very mabaya sana katika upande ule wa Briana na penzi nzima la Harmonize na kijana mwenzake huyo Briana, ukizingatia kwamba ukitafsiri na ukiingia deep katika maana kubwa ya haya maneno ambayo ameweza kuandika SARAH TZ kwenye penzi hili la Harmonize na mrembo wake huyo Briana, unaweza kugundua kwamba SARAH TZ amefanya makosa makubwa sana na ameweza kutokana na matusi makubwa kwa mrembo wake huyo kwa mrembo wake huyo Harmonize, amzungumzia hapa bidada Brianna. Sasa maneno haya Brianna ameweza kuyapata na ameweza kuwaona kwamba moja kwa moja amelengwa yeye kwenye hili penzi lake jipya kabisa la Harmonize na yeye Brianna, ukizingatia kwamba ashapata flashback ama ashapata story za nyuma kwamba alikuwa Harmonize alikuwa na nani, alikuwa na nani mpaka amefika kwake, alipitia mahusiano mangapi mpaka amekuwa na mrembo huyo Brianna. Hivyo basi anafahamu kwamba Harmonize alishakuwa na SARAH TZ, anafahamu kwamba Harmonize alishakuwa na Kajala Frida, na pia vile vile anajua kwamba Harmonize alishaoaga mtu gani na alioa mtu wa taifa gani katika mapenzi yake hayo ya nyuma. Hivyo basi kukumbushe ni kwamba bidada huyu anafahamu vizuri background ya relationship ya Harmonize, ndio maana ana cha kuongea na ana wasiwasi juu ya penzi lake hilo jipya, ndio maana anaenda kujiachia mwanzo mwisho katika mahusiano yake ile yake yeye na Harmonize. Sasa nikwambie tu kwamba haya ni matusi ambayo yamemtoa sana machozi siku ya leo mrembo huyu Brianna, ukizingatia kwamba na yeye ni mtu wa huko huko kutoka magharibi, anazungumza kutoka kule Marekani, ukizingatia kwamba mrembo huyu SARAH TZ anatoka nchini Italia, lakini huyu mrembo Brianna anatokea kule nchini Australia. Hivyo basi lugha hizo wanazotumia zimekuwa wakitumia zile international language, inamaanisha pale lugha ya kitaifa ama lugha ya dunia, inamaanisha Kiingereza. Hivyo basi wote hao wamekuwa wakielewa Kiingereza vizuri zaidi, na ndio maana ameweza kuelewa kile kitu ambacho ameweza kuandika mrada huu mzie kutoka upande ule wa Italia. Anazungumzia hapa bidada SARAH TZ. Bwana, maneno haya yamemtoa sana machozi mrembo huyo wa Harmonize, namzungumzia hapa mtu bidada yule Brianna, na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba kitu ambacho kinamchoma mpaka hivi leo SARAH TZ ni kwamba Harmonize amekuwa akionyesha love ama akionyesha mapenzi mazito kweli kweli kwa mrembo wake huyo mpya kabisa ambaye ni Brianna, na mapenzi ambayo anaenjoy kweli kweli mrembo huyu Brianna, na pia vile vile anaenjoy sana upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang, ukizingatia kwamba mmoja kati ya watu ambao wamemvuruga sana Harmonize kuhusu swala la mapenzi, basi mrembo huyu Brianna amekuwa akimchanganya sana Harmonize, na ndio maana amekuwa kila sehemu anapoenda Harmonize basi yeye atahakikisha Brianna yupo kushoto ama yuko upande ule wa nyuma yake, akifuata kila nyanja anapita Harmonize, basi naye amekuwa akipita umo umo. Hii ni ishara mojawapo ya kwamba Harmonize amempenda kweli kweli mrembo wake Brianna, ndio maana kila sehemu anapopita basi lazima mrembo huyo awe kushoto. Sasa inaonyesha wazi kabisa kwamba mapenzi haya mazito ya Harmonize na mrembo wake huyu Brianna amezua kizaazaa na ameonyesha wazi kabisa kuwachoma wale watu ambao wamekuwa wakimfuatilia Harmonize kuhusu penzi lake jipya hili lake yeye na mrembo wake huyo Brianna.
Wakimfuatilia.
Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba SARAH TZ hadi leo hajabadilisha jina la akaunti yake ya Instagram, ndio maana anajiita SARAH TZ, ukizingatia kwamba yeye sio Mtanzania, lakini mpaka hivi leo anajiita SARAH TZ kutokana na kwamba mapenzi yake yeye kwa Harmonize bado yapo na mapenzi yake yeye upande wa Tanzania basi bado yapo katika mwili wake ule wa SARAH TZ. Ndio maana hadi leo hajabadilisha akaunti yake na hajabadilisha jina la akaunti yake ya Instagram, ndio maana anakujiita SARAH TZ. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba mapenzi ya Harmonize na mrembo wake huyu Brianna yamewachanganya watu wengi na anazidi kuwachefua watu wengi katika mahusiano yake ya zamani. Inazungumzia upande ule wa Kajala na upande ule wa Mama Zuu na upande huu wa SARAH TZ. Bwana, ukiwa kama mdau, kisha comment yako utuambie wewe unaona ni sahihi kwa SARAH TZ alichokifanya kumtukana mrembo wake huyu wa Harmonize, kumtukana matusi ya nguoni, ama sio sahihi? Na pia hakikisha una subscribe kwa updates zaidi. Langu jina ni Chapo. Next time tunaona. Peace. Bye.